Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, wazungu tunasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen, once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Hiyo ni kwa wale wenzangu ambao kidogo lugha ya Kiswahili inawapiga chenga, I mean wale wazungu. Ila Waswahili wanasema ni siku nyingine tena, muda mwingine tena, ni wakati mwingine tena, kwa mara nyingine tena tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Kabla ya kuanza chochote kile, kitu ambacho inabidi tuanze nacho ni salamu. That's why imebidi niwasalimie kwanza. E bane, ukisikia la mgambo linalia basi ujue kabisa kuna jambo. Hatimaye baada ya mvutano wa hapa na pale, mvutano wa kule na kule, mvutano wa huku na huku, hatimaye mwenye namba yake amerudi kwenye namba yake. Mwenye namba yake amerudi kwenye namba yake. Nazungumzia ngoma INAMA kutoka kwa Diamond Platnumz ambayo amemshirikisha Fally Ipupa, imerudi kwenye nafasi yake, na nafasi yake ni pale kileleni baada ya kukaa kileleni kwa muda wa wiki moja hivi, na siku ya jana kutolewa na ngoma ya INAMA, not INAMA kumradhi. Siku ya jana kutolewa na ngoma ya Rumba kutoka kwa vijana wa Kings Music Records ambao Alikiba amewapresent kwetu sisi hapa. Ngoma hiyo siku ya jana ilishika number 1 on 10 baada ya kuishusha ngoma ya INAMA ya Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa. Na leo hii mwenye nafasi yake bana amemwambia Kings Music bana, mnaomba mnipishe kwenye nafasi yangu nirudi. Mimi ndiye kila kitu, mimi ndo mwenye nafasi yangu, mimi ndo mwenye namba moja yangu. E bana, natania watu wa Kings Music au mashabiki wa Alikiba, msije mkaanza kunishambulia. No, mambo ya kawaida tu haya. Mwenye nafasi yake amerudi kwenye nafasi yake, na ngoma ya Rumba ime drop, I mean imeporomoka mpaka nafasi ya 4. Imeandikwa hivyo, Alikiba presents Abdukiba Chid Akili pamoja na Ketuga, ngoma inaitwa Rumba. So ime drop mpaka nafasi ya 4, huku ngoma ya Mbosso Khan Mbosso Mshedede Majab ikiwa inashika nambari 2. So namba 1 uko mkubwa munene mtu mzima Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa. Namba 2 yuko Mbosso Khan Mbosso Mshedede anakuambia maajabu. Ngoma ya INAMA mpaka sasa ina jumla ya views milioni 4,900,000, huku ngoma ya Mbosso Maajabu ikiwa na views milioni sio milioni kumradhi, ikiwa na views 900,000 peke yake, na ngoma ya Rumba up to now ina views 600,000 ikiwa na siku 5 baada ya kutoka. So ina views 600,000 peke yake. Jamani, MT Mkiba mpambane hapo jamani, tushambulie shambulie ifike kidogo nayo milioni. So ngoma ya Mbosso inaelekea milioni na 900,000 up to now, muda si mrefu itafikisha milioni. Ngoma ya Diamond Platnumz, as you know, huyu jamaa mi huwa nashindwa jina la kumuita. Ana views milioni 4,900,000 na ngoma ina wiki moja tu peke yake, as you see. Ngoma ina wiki moja ina views milioni 4,900,000. So wabongo pia nao wameona bana, tumeshacheza rumba kidogo tumetosheka, acha tuendeleze jazi letu la kucheza INAMA. Sasa INAMA pinda mogongo. E bane, baada ya kucheza rumba, Abdu Kiba anaimba baby tucheze rumba kidogo. Huwaga napenda sana ile sehemu ambayo Abdu Kiba anaimba hivyo. Anaimba kwa staili fulani hivi ya kurizika fulani hivi mpaka raha. Ni ngoma fulani kali sana. Mimi ngoma kama hizi as I told you huwa naziita ngoma na nusu. Kule nchini Kenya pia ngoma ya INAMA ya Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa bado inashika nambari 2, huku ngoma ya Mbosso ikiwa nambari 3. Ngoma ya rumba kule iko nambari 30 na jamani, Wakenya hawataki kucheza rumba, wamekataa kabisa kucheza rumba. Nchini Uganda pia ngoma ya INAMA ina trend, iko nambari 8. Kule ngoma ya rumba i trend kabisa, so Waganda ndo hawataki kabisa kucheza rumba. Ngoma ya INAMA pia nchini Afrika Kusini ina trend, nchini Ubelgiji ina trend. So hongera kwako Diamond Platnumz kwa kupeleka mziki wetu huu wa Afrobeat duniani. Ameupeleka duniani, not Africa peke yake, ameupeleka mziki wetu wa Afrobeat duniani. Pia hongereni sana vijana wa Kings Music Records kwa ngoma kali kama hiyo. Naizungumzia rumba ambayo kiukweli mpaka sasa hivi ni moja kati ya ngoma ambazo zitasikilizwa sana hapa Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla. Bila kusahau kumpongeza mzee wa maajabu. Jamani, ulishawahi kuoshwa mwili wako na madafu? Hayo ni maajabu. Kukanda mwili kwa barafu, hayo ni maajabu. So hongera kwako pia Mbosso Khan Mbosso Mshedede kwa kuweza kuachia ngoma kali kama hiyo Maajabu. And right now ni moja kati ya ngoma ambayo ina trend sana Afrika Mashariki na Afrika nzima kwa ujumla. Sitaki kuwa mwongeaji sana na kuachia wewe hapo uwanja. Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Behind the MIC nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenyewe Middlesimba, MIDDLA3DD3 Simba yangu jikabisa nsioze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinumanuma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Till the next time.
Embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I want you.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza bata nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. WeAreEverywhere.